Tusiruhusu. Waambie mtu yeyote unayeona anakushawishi au unayeona anashadadia, bora tu sasa, bora tu kiwake, bora tu sasa iwe hivyo, bora tu. Usiruhusu hilo. Haleluya. Wale vijana na serikali wana ugomvi wao, si ndio? Hao tunawaachia. Halo? Mpaka serikali yenyewe itakapokuwa iko tayari kuwasikiliza, ikatatua migogoro na shida zao. Si ndio? CCM na Chadema wana ugomvi wao, si ndio? Ambao huo wautatue wao wenyewe watakavyojua wao wenyewe. Lakini Waislamu na Wakristo hatuna ugomvi.
Amen.
Halo?
Amina.
Hatuna ugomvi. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sisi Waislamu kwetu wanakuja tunawaombea na Mungu anawabariki.
Amina.
Na nikwambie, kama na rekodi sawa sawa, sina rekodi nzuri kama kuna Muislamu niwahi kumwekea mkono au nikamwombea shida aliyoileta isiishe. Sina kumbukumbu nzuri, inawezekana, lakini kwa kumbukumbu nilizo nazo Mungu amenitumia kuwaponya, kuwabariki Waislamu kuliko Wakristo, kuliko warokole.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Mungu ndivyo alivyo yeye mwenyewe. Kazi yake ni kutangaza rehema zake kwa wasiomjua.
Amen.
Halo?
Amen.
Hiyo ni kazi yake mwenyewe. Sasa tusiharibu amani yetu kwa kigezo cha udini. Na tuwe mawakala sasa. Haleluya.
Amina.
Tuwe mawakala, kila mmoja awe wakala kwa mwenzake. Tusiharibu amani yetu kwa kigezo cha udini.
Amen.
Hapana. Hilo nalikataa. Hilo nalikataa. Mungu wa mbinguni mbariki mtu yeyote ambaye ataona haya yanafaa kuzingatiwa.
Amen.
Amlaani mtu yeyote ambaye ataona haya hayafai kuzingatiwa, ambaye yeye kazi yake ni kuongeza chokochoko ili tuuane ndugu kwa ndugu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nadhani nimemaliza. Mungu.